Tabaraka wa taala ameshusha Suratul Kafirun. Sababu yake msingi ni sababu ya kuteremka Suratul Kafirun
Washirikina walimwomba Mtume salama aabudu masanamu mwaka mmoja na wao wamwabudu Allah mwaka mmoja.
na waabudu Allah mwaka mmoja. Nini jawabu la Allah katika hili? Nataka washirikina kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aabudu kwao mwaka mmoja na wao waabudu kwa Mtume mwaka mmoja. Nini jawabu la Allah katika hili? Naam.
La a'budu ma ta'budun.
Aya mwisho ndio jawabu zuri zaidi la uwazi kabisa. Lakum dinukum waliya. Wanasemaje wanawazuoni katika tafsiri ya aya hii? Naam. Ninyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Wanazuoni wanasemaje? Kulu ya rijal. Kwa nini Allah tabaraka wa taala amekariri aya mbili mara mbili kwenye sura hii? Amekariri la a'budu ma ta'budu na aya inayofuatana wala ana abidu ma abadtum, akakariri pia wala antum aabiduna ma a'budu mara mbili. Naam,
Ni kwa sababu kuonyesha msisitizo kwamba jambo wanalolitaka haliwezekani.
kuonyesha msisitizo kwamba ni jambo mnalohitaji kutoka kwetu haliwezekani. Wazi ya ikhwan. Tayeb, lakum dinukum waliya din, manake muda wa kuwa nyinyi mpo na ibada hizo za kishirikina, haiwezekani hata siku moja nyinyi mkaja kuabudu Allah mmoja, muda wa kuwa bado mpo na ibada za kishirikina. Kama ilivyokuwa muda wa kuwa mimi bado nipo na ibada ya tauhidi, basi haiwezekani hata siku moja nikageuka nikaja kuabudu miungu yenu ya kishirikina. Unaona, nyinyi pamoja na kwamba mnamwabudu Allah tabaraka wa taala, lakini bado mnamshirikisha Allah na vitu vingine. Sawa? Na mimi muda wa kuwa namwabudu Allah peke yake, basi haitakuwa jambo linalowezekana hata mara moja kuja kuachana na ibada ya Allah yenye ikhlas, yenye aqida sahiha, kuja kuabudu ibada ambayo nyinyi mnashirikisha Allah pamoja na vinginevyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka alkawthar. Ndio hiyo, sio Suratu alkawthar, alaysa kadhalika? Naam. Alkawthar kama ilivyoitwa sura hiyo, Suratu alkawthar. Alkawthar utauliza swali hili, Alkawthar naharun fil janna. Alkawthar naharun fil janna, ni mto uliopo peponi. Ja'alahu Allahu karamatan lirasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa liummatihi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mto huu chemchemi yake kububujika iwe ni karama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ummati Muhammad kwa ujumla. Sawa, ni mto uliopo peponi ambao chemchemu yake inabubujika inakwenda mpaka katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao haudhi hii ya Mtume haipo peponi. Haudhi ya Mtume kwa
Baina ya pepo na kati ya pepo na sirat.
kati ya pepo na sirati. Muktadha wa watu kupata tabu na adha kwenye sirati wakati wa kupita, wanahitaji kunywa maji. Sawa? Na kwa hiyo kutokana na hali kama hii, pepo nani haudhi ya Mtume itakuwa, na hii ndio kauli ambayo amerajisha Al-Hafidh Ibn Hajar, na kuna kauli nyingine katika masala haya. Tayeb, kwa hiyo mto huu wa Kauthar unabubujisha maji yanakwenda mpaka kwenye haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu watakaokunywa katika haudhi ya Mtume watakunywa maji yanayotoka kwenye chemchemi yanayotoka wapi? Peponi, kabla hajaingia peponi. Wazi? Yaqulu al-Allama as-Sa'di, yaqulu Allah ta'ala linabiyihi Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Anasema Allah tabaraka wa taala kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna, hakika sisi. Ni nani? Anasema hakika sisi ni nani? Allah tabaraka wa taala. Wako wangapi?
واحد.
Limadha inna
تعظيما لنفسه.
uslubun arabiyyun mubin, katika mfumo wa Kiarabu kilichokuwa wazi. Wenyewe Waarabu anapotaka mtu kuitukuza nafsi yake anatumia dhamiri ya wingi. Lakini ukilahi hata kwenye lugha ya Kiswahili, sisi tumefanya bwana, sisi tumefanya.
نعم طبعا.
Anazungumza kiongozi wa kitengo, wakati yeye ndio aliyefanya jambo lile, akionyesha sisi, kuonyesha kwamba utukufu wake, nafasi yake, umeona vile vyote vilivyo chini yake. Allah tabaraka wa taala ametumia usulubu wa Kiarabu kwa ajili ya kujielezea, sawa, upweke wake na utukufu wake. Inna, hakika sisi, wakati yeye ni mmoja. Wazi eh? Tayeb, anasema a'tainaka, tumekupa ewe Muhammad. A'tainaka, tumekupa ewe Muhammad alkawthar, tumekupa chemchemu ambayo inaitwa alkawthar, ambayo kiasili ipo peponi, lakini tumekupa wewe na umma wako kabla mjaingia peponi mnufaike na chemchemi hii. Tayeb ya ikhwan. Tayeb, yaqulu al-allama as-Sa'di ay al-khayru al-kathir. Maana kauthar nyingine ya pili, maana kauthar al-khayru al-kathir ni kheri nyingi, walfadlu al-ghazir, na fadhila kubwa, alladhi min jumlatihi, ambayo kheri hiyo na fadhila hiyo miongoni mwa jumla zake, ma yu'tihi Allahu linabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni yale ambayo anatoa Allah tabaraka wa taala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min an-nahri, kama vile mto alladhi yuqalu lahu alkawthar, mto ambao unaitwa alkawthar. Tunaona? Tayib, alichotoa Allah kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alichokitoa Allah kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amempa haudhi, amempa kauthar. Karama hii ya Allah kwa Mtume Muhammad, amempa haudhi au amempa mtu wa kauthar? Naam, amempa kauthar, sio haudhi.
الكوثر.
Naam,
Kwa dalili ya aya hii.
kwa dalili ya aya hii. Tayib, hapa ni lazima ukutane na shekhe anaitwa Balagha akusaidie ufasaha wa maneno haya ya Allah tabaraka wa taala. Atakusaidia kanuni hapo inaitwa dhikru assababi wa iradatu almusabbib, kutajwa sababu lakini kinachokusudiwa ni kile kilichosababisha. Tunaona vizuri? Alichopewa mtume hakika ni haudhi, sio kauthar, lakini kwa kuonyesha utukufu wa hii haudhi imejaliwa kama chimbuko la hii haudhi ndicho alichopewa mtume, na hakika kwa sababu anachonufaika nacho ni kutoka kwenye kauthar, kana kwamba amempa hiyo kauthar yenyewe. Tumeelewana vizuri? Kwa pamoja? Alicho nacho mtume ni haudhi, haudhu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mtu wa kauthar uko zake peponi. Sasa kuonyesha utukufu na heshima ya hili ambalo Allah amempa mtume wake, akajalia kana kwamba ashampa vya peponi wakati uko duniani. Na hakika kwa sababu maji ya Kauthar yanatoka peponi, maji ya haudhi yanatoka kwenye mto wa Kauthar ambao uko wapi? Peponi. Tumeelewana vizuri eh? Sahihi. Hivyo basi Allah tabaraka wa taala kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka alkawthar, ni kuonyesha kwamba karam au ikram aliyofanya Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubwa kabisa. Akasema al-Allamatu as-Sa'di, wa min al-hawdi, na kutokana na hiyo haudhu, tuluhu shahrun, urefu wake ni mwezi mzima, wa aradhuhu shahrun, na upana wake mwezi mzima, mauhu ashaddu bayadan, maji yanayotokana na huo mto wa Kauthar ni meupe mno, min allabani, kuliko weupe wa maziwa, kuliko weupe wa Wa maziwa. Wa ahla min al-asal, na ni matamu zaidi kuliko asali. Aniyatuhu adadu nujumi samaa, vikombe ambavyo watanywea waja wema, Allah tujalie sisi katika hao, watakapokunywa katika haudhi ya Mtume, vikombe vyake ni idadi ya nyota zilizoko mbinguni. Fi katharatiha, katika wingi wa vikombe hivyo, wasinaratiha, na katika kung'ara kwa vikombe hivyo, vinang'ara kama vile ambavyo inavyong'ara nyota zilizoko mbinguni. Man shariba minhu shurbatan, yoyote atakayekunywa katika haudhi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unywaji mmoja, lam yadhmau ba'daha abada, hatapata kiu baada ya kunywa huko milele na milele. Walamma dhakara minnatahu alayhi, baada ya Allah kutaja neema yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amarahu bishukriha, akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aishukuru neema hiyo. Faqal, Allah jalla waala akasema kumwambia Mtume. Lakini kabla ya kunukuu maneno haya Allah, hebu tuulizane hapa, maji ni yenye kung'ara, maji ni matamu kuliko asali. Maji ni matamu kuliko asali. Utamu wa asali unajulikana, utamu wa maji unajulikana. Unapokuwa na haja ya kinywaji kama maji, ukipewa soda inakata kiu. Ipi iliyoko karibu kati ya asali na maji, soda na asali? Kipi kilichoko karibu zaidi? Soda inakaribiana na asali. Vijana inaga kwa uhusiano gani? Uhusiano wa sukari. Lakini mtu anapokuwa na kiu ya maji akahitaji soda, anapokuwa na kiu ya maji akahitaji maji, hapo akapewa soda, kiu ya maji inaondoka. Kwa nini? Yote si maji? Kwa sababu ya matirio iliyoko kwenye maji na matirio iliyoko kwenye soda ni vitu viwili tofauti. Hii tashbihi aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufananisha utamu wa maji ya haudhi kama asali ni tashbihi ya vipi? Unapohitaji maji unataka ladha ya maji. Sasa ya maji ya haudhi ni matamu kuliko asali. Ni vipi? Hulu ya rijal ni meupe kuliko maziwa. Ukiomba maji ya kunywa ukaletewa maji hapo kama maziwa, ule rangi ya maziwa, utakunywa maji hayo? Naam, utata wa moja kwa moja utaona haya maji gani leo unaletewa? Tayeb, hapa Mtume tashbihi hii amekusudia kuonyesha ghaya ya uzuri wa maji, kama vile mtu anavyoona kinywaji kizuri tena cheupe, maziwa. Sawa? Hivi kuna kinywaji gani cheupe kama maziwa? Hakuna kinywaji chochote cheupe kama maziwa. Sasa kuonyesha kwamba weupe katika kinywaji, hakuna weupe katika kinywaji kama maziwa, basi haya maji ung'aaji wake umezidi zaidi ya maziwa. Angesema ya maji yanang'aa sana, angesema hapana, maziwa yanang'aa zaidi. Kwa sababu gani? Matirio ya maji na matirio ya maziwa yanatofautiana, bado maziwa yatakuwa yanang'aa zaidi. Akakupigia mfano kwa kile ambacho anakiona kinang'aa zaidi, lakini si kwa sura ya maziwa, kwa sura ya nini? Ya maji. Tuko pamoja hapo? Naam. Utamu wa asali katika vitu ambavyo vyenye asili kiutamu, sio vya kutengeneza, vyenye asili vyenyewe vina utamu, hakuna kitu kinachozidi asali. Sasa angekwambia maji ni matamu sana, ungesema hapana, asali mbona tamu zaidi? Akakufanyia ukomo wa utamu huu kama vile unavyoona utamu wa asali ambao ni utamu mkubwa kuliko utamu wote. Basi haya maji ni matamu zaidi kuliko asali, lakini kwa ladha ya nini? Ya maji. Wapi hiyo swali? Kasionekana kwa utata sasa. Sasa mimi nikihitaji kiu ya maji napewa asali itakuwa vipi? Hapana. Ile kiu ya maji ulionayo, basi utatosheka zaidi. Na ndio maana mwishoni Mtume akamaliza, atakayekunywa man shariba minhu shurbatan la yadhmau ba'daha abada, atakayekunywa japokuwa funda moja tu atapata kiu milele na milele. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kujalia hii ni neema hasa, bado watu watakuwa na hamu ya kunywa na bado watakunywa. Kwa lakini kisima hiki au kauthari hii watu wa bid'a hawatakunywa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah bin Abbas, katika hadithi ya Abdullah bin Abbas iliyoko ndani ya Sahihain. Sawa, Ya kuonyesha kwamba wale ambao wamebadilisha hawatapata neema yoyote katika neema walizoahidiwa waja wema wa Allah tabaraka wataala siku ya Kiyama. Hawa watachukuliwa, watakuwa wanapelekwa mkono wa kushoto motoni. Sawa, na imekuja katika Sahihi Muslim riwaya za masahaba mbalimbali tofauti, na inshallah tutasoma katika darasa za Sahihi Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atawazuia, atawakinga wale watu ambao wamezusha, na watu wa mwanzo kabisa watakaokunywa ni watu wa Yemen. Watu wa mwanzo kabisa watakaokunywa ni watu wa Yemen, na hii ni karama ambayo Allah tabaraka wataala amejalia kwa ndugu zetu wa Yemen. Tayeb, akasema al-Allama As-Sa'di, walamma dhakara minnatahu alayhi, baada ya Allah kutaja neema alizozineemesha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amarahu bishukriha, akamwamrisha Mtume ashukuru. Faqala, akasema fasalli lirabbika wanhar, fasalli lirabbika wanhar, na sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Anasema al-Allama As-Sa'di, khassa hataini al-ibadataini bidhikri, Allah tabaraka wa taala amezihusisha ibada hizi mbili kwa kuzitaja, ibada ya kusali na ibada ya kuchinja, liannahuma afdalu libadat. Kwa nini Allah amezitaja ibada hizi mbili tu? Kwa sababu hizo ndio ibada bora na ibada nyingine zote ziko kwenye mlango wa ibada hizi mbili, na ibada hizi mbili zinahitaji ikhlasi ya hali ya juu, ambapo haifai kumfanyia mtu yoyote, haifai kumfanyia yoyote asiyokuwa Allah tabaraka wataala. Unaona? Tayeb, kutoa sadaka katika njia ya Allah, sawa, unaweza ukatoa sadaka kwa kuwapa maskini kwa lengo la Allah tabaraka wataala. Hivi inawezekana ukatia nia ya kuchinja kwa ajili ya jingine, mchinjaji hairuhusiwi illa lillah. Ukaja hadithi ndani ya Sahihi Muslim, laana Allahu man dhabaha lighairi llah, laana ya Allah ipo kwa yule aliyochinja kinyume cha Allah. Jamani, unaweza ukaswali kwa ajili ya mtu? Haiwezekani abadan kuswali swala yote iswaliwe kwa ajili ya nani? Allah, kwa sababu ibada hizi inahitaji ikhlasi ya hali ya juu. Allah tabaraka wataala akazihusisha kuzitaja ibada hizi kwa neema aliyoifanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukurani yake basi asali kwa ajili ya Allah na achinje kwa ajili ya Allah tabaraka wataala. Akasema al-Allama As-Sa'di, wa ajallu lqurbati, katika vile ambavyo anajikurubisha kwa Allah tabaraka wataala, vitukufu kabisa vya kujikurubisha kwake ni ibada hizi mbili. Walianna salata, na kwa sababu swala, walianna salata tatadhamanu lkhudu fi lqalbi waljawarihi lillah, kwa sababu swala inakusanya unyenyekevu wa moyo, unyenyekevu wa kiwiliwili kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Watanquluhu fi anwai lubudiyya, swala inamnyanyua mja na inamuingiza katika ukomo kabisa wa unyenyekevu, ukomo kabisa wa utumwa na sampuli mbalimbali za utumwa. Wa fi nahri, lakini pia katika kuchinja, taqarrubu ila Allahi tabaraka wa taala, ni kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, biafdala ma inda alabdi, kwa jambo bora kabisa alionalo mja, min aladahi, kama vile kuchinja udhiya, wa ikhraji bilmali, ambapo unakusanya pia kutoa mali, alladhi jubilat nufusu ala mahabbatihi, mali ambayo nafsi zimependekeza kupenda zaidi kumiliki mali hizo, washuha bihi, na kufanya ubakhili katika mali hizo. Tuelewana vizuri eh? Tayeb, vile vile wakasema ahlul ilmi, aliposema Allah tabaraka wa taala, fasalli lirabbika almamuru bihi iqamata salawati almafruda. Hapa lililoamrisha jamani ni kusimamisha sala za faradhi, kusimamisha, sio kuswali tu, kusimamisha katika nidhamu yake. Wanhar, pale Allah aliposema anachinja, kana nasu yusalluna lighairi llah, watu walikuwa wanasali kinyume cha Allah, wayanharuna lighairi llah, na wanachinja kinyume cha Allah. Faamara Allahu Subhanahu wa ta'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah akamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam an takuna salatuhu wa nahruhu, iwe kusali kwake na kuchinja kwake, lahu wahdahu, Muhammad na wafuasi wake kuchinja kwao na kusali kusio kwa yeyote isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Waqala Qatada, na amesema Qatada ibn Di'ama wa Ata ibn Rabah wa Ikrima, almuradu, kilichokusudiwa katika swala hiyo na kuchinja huko, salatu al-Idi wa nahri al-adhiya, kilichokusudiwa ni kusali swala Idi na kuchinja wanyama wa nini, wa udhiya. Hii swala yako ya Idi unaoswali ima Idi al-Fitri au Idi al-Adha, itakase moja kwa moja kwa ajili ya Mola wako, na vile vichinjwa vile unavyovichinja basi vyote vile lengo lake ni nani? Allah tabaraka wa taala, usitie jambo lolote. Hivi natasawar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa anachinja au anasali kwa kwa Allah. Sawa? Hapa ni jawabu la wale ambao wanakataa kukumbushwa eti kwa kigezo mimi najua. Unaniambia ambia nini? Kwani mimi mwenyewe sijui? Naam, anayeambiwa yupo anayejua na pia yupo asiyejua. Anayejua pia huwa anaambiwa. Kwa hiyo naam, anayejua anaambiwa ili yule msemaji apate fungu lake la kusema, pamoja na wewe mwambiwaji upate yakini zaidi ya yale unayoambiwa. Kwa hiyo ikhwan, naam, wewe mwambiwa upate yakini zaidi ya yale unayoambiwa. Naam,
Yangu hivi swala ya Idi kwa wajibu
naam. Ikhtalafat aqwalu ulama, hakuna aliyosema saraha ni wajib kwa maana kwamba iwe katika swala sita, lakini wamesema wajib kwa maana ya kwamba ni salatu ya sunna ambayo imekokotezwa sana. Naelewa vizuri, sawa? Lakini akwali za wanazuoni zimehtilafu katika mlango huo, lakini hali ya kudumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiswali swala hii inaonyesha msisitizo mkubwa kabisa, sawa? Na Shekhe Abdulaziz Raisi ana kalima yake nzuri sana kwenye mlango huu. Abdulaziz Raisi ameleta bahthi pana sana kwenye masala haya katika kalima yake kuhusiana na salatu al-Eidain. Sawa, ameleta ikhtilafu hii, lakini kaulu rajih, sala ya Idi si wajibu, lakini ni sunna muakkada ambayo imekokotezwa katika sura kana kwamba ni wajibu. Sawa, na zimekuja nususu nyingi za makemeo kwa yule mtu ambaye anakosa sala ya Idi. Wazi eh? Kiasi ambacho hata kina mama wanapokuwa kwenye siku zao wametakiwa nao watoke kwa siku hii ya kusali, lakini kuonyesha ishara kwamba leo ni siku tukufu kabisa kwa Uislamu. Pamoja eh? Naam. Akasema Allah tabaraka wa taala, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika yule ambaye anakufanyia wewe shanaa. Ma maana shanaa? Naam, albughdhu thumma ايش؟
Khadara.
ماذا؟
Khadara.
خداع. لا، بغض chuki, adawa, alafu sukhria. Sukhria pia inaingia katika maana nini? Shanaa. Sawa ya ikhwan? Au unaweza kusema pia shamata. Shamata ile hali ya mtu kujiona bora zaidi kuliko, au kumsalitisha mtu katika wale ambao ni maadui zake. Na hali kama hiyo ni hali kwa ujumla anasema hali ya kudhalilisha, hali ya kudhalilisha. Allah akasema inna shani'aka, hakika yule anakufanyia wewe shanaa, anakufanyia kudhalilisha wewe, huwa al-abtar, yeye ndio ana sifa hiyo ya abtar. Sawa? Tayib, sura hii leo ina mufradati nyingi sana, na uzuri wa kusoma tafsiri ya Qur'an. Mwanafunzi anaposoma tafsiri ya Qur'an ahifadhi mufradati za Qur'an. Sawa ya ikhwan? Tumesema maana Kauthar nini? Naharun fil janna. Tayib, hebu sikiliza maana ya neno shanaa. Ai mubghiduka, yule ambaye anakubughudhi ewe Muhammad, wa dhamuka, na yule anayekukejeli, anayekutukana, anayekulaumu. Wazi eh? Kwa hiyo hapa maana ya neno shanaa itakuja ni bughdhu na dhammu, alafu Tanakus. Wazi ya ikhwan, imma ni bughdhu au dhammu au tanakus, kwa sababu anasema al-Allamatu as-Sa'di, mubghiduka, yule ambaye anakubughudhi ewe Muhammad. Alafu pia akasema wadhamuka, na yule anayekutukana anayekukejeli, wa muntakisuka, na yule ambaye anakufanya wewe, anakudogesha, anakufanya wewe wa chini, wewe ni duni. Wazi ya ikhwan. Tayeb, huwa al-abtar, yeye ndio mwenye kuishiwa, yeye ndio atakayekuwa dhalili, yeye ndio atakayekuwa na sifa hizo. Wanasema ahlul ilmi, maana neno al-abtar min arrijali, miongoni mwa wanaume, mtu akitajwa sifa hiyo abtar min arrijali, katika wanaume, huwa alladhi, ni yule ambaye la walada lahu, hana mtoto. Sawa, ni mtu ambaye hana watoto, kana kwamba mtu tasa, kana kwamba ni mtu ambaye hana wa kumnusuru, hata ikitokea watu wanambughudhi hana chochote cha kumsaidia, wanamwita mtu huyo ni abtar. Tunaona tayeb. Anasema ahlul ilmi, lamma mata ibnu lirasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipokufa mtoto mmoja wa Mtume, ambaye mtoto alikuwa ni Ibrahim, ambaye ni mtoto wa mwisho wa kiume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipokufa, qala ahadul mushrikin, alisema mmoja wa washirikina, innahu abtar, Mtume Muhammad sasa ameishiwa, hana kitu tena, hana msaada, hana nusra, nani atakayemsaidia? Akifa yeye utaji wake unakuwa umekwisha kabisa, kwa sababu ingekuwa na watoto wake wa kiume wangesaidia kubakisha jina lake baada ya kufa kwake. Tunaelewana vizuri? Yaani maana pia abtar ni yule mtu ambaye akishaondoka yeye basi jina lake lote linakwisha, utaji wake wote unafutika, hana athari aliyoiacha baada yake. Wazi ya ikhwan? Naam. Na wao walizingatia kwamba mtoto wa kiume ndio ambaye anabakisha utaji wake, sio kama mtoto wa kike akishaolewa huko anaenda zake kwa mume zake, habari imekwisha. Ama mtoto wa kiume pale watakapohitaji utaji wako watampata mwana wa kiume. Sasa watoto wa kiume wote wa Muhammad wamechukuliwa. Allah huyo Mungu wake anaosema Mungu wake, mbona amulia watoto wake wa kiume? Huyu atakuwa ni abtar. Wazi eh? Yakaja maneno ya utakaso wa Allah tabaraka wa taala kumwambia innahu huwa al-abtar, inna shani'aka, hakika yule anakubughudhi yeye ndio ambaye utaji wake hautabakia, yeye ndio ambaye atakuwa ameishiwa. Wazi eh? Fanazalat hadhihi sura, ikashuka sura hii kama ni jawabu. Na akasema na Allama As-Sa'di, wa amma Muhammadun, anasema huwa al-abtar ay al-maqtu'u min kulli khair, al-maqtu'u min kulli khair. Huyu abtar maana yake ni yule ambaye amekatikiwa na kila kheri, imekatika kwake yeye namna zote za kheri. Maqtu'u dhikri, tena pia imekatika utaji wake, hatataja tena baada ya kufa kwake. Wa amma Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fahuwa alkamilu haqqan, huyu ni mkamilifu kwa haki. Binadamu wote, hakuna binadamu ambaye amekamilika kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alladhi lahu alkamalu almumkin lilmakhluq, yeye ndio ana ukamilifu, kila ukamilifu unaowezekana kupatikana kwa viumbe. Min rafi dhikri, kama vile utaji wake kuwa ni wa juu sana, wa kathratu ansari, na pia kuwa na wasaidizi wengi vile vile, wal atba'i, Mtume ana wafuasi wengi kabisa. Tunaelewana vizuri eh? Tayeb. Majibu haya pia Allah tabaraka wa taala alimjibu Abu Jahli, ambao tutakuja kuona katika ile sura zifuatazo. Sawa? Abu Jahli katika suratu Al-A'la, suratu Al-A'la, la suratu Iqra, suratu A'la, hiyo hiyo suratu A'la. Sawa? Abu Jahli alimtisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia Muhammad, nini bwana wewe, hivi wewe unaweza kuelekea mimi kibesi, unanizungumzia mimi? Angalia vijiwe vyote vya mji wa Maka, mimi ndio kiongozi wao. Sawa? Allah akamwambia Falyad'u nadiyahu, basi leo tutakapomkamata mwambie aite hivyo vijiwe vyake. Sawa, akiita hivyo vijiwe vyake kuja kumsaidia wazee wa kijiweni, sanad'u zabani, nasi angaiki nao hao watoto wadogo. Mimi nachukua tumbalai kwa motoni, naitwa nani? Zabani. Sifa yao hao vile unavyolia kwa maumivu, wao wanaona kama unawacheka. Sawa, hao ndio tutawakabidhi hao wazee wa kijiweni. Hao watu wa kijiweni tutawakabidhi hao zabani. Elewana vizuri, ikawa malipo kwa mtindo kama huo. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata maudhi kama haya, pata maudhi na akasubiri, na Allah tabaraka wataala akawa anamliwaza mtume wake kutokana na maudhi kama haya, ili aendelee kuthibiti katika dawa. Wa hadhihi sabili, sawa, kul hadhihi sabili, waambie watu wako kwamba hii ndio njia yangu, ad'u ila Allahi ala basira, tunalingania katika dini ya Allah kwa elimu, ana faman ittabani. Hivi ndivyo ambavyo itakuwa ipo kwangu mimi na itakuwa kwa watu wangu. Kwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na mazonge kama hivyo. Pamoja na mazonge haya, Allah akawa anampa faraja Mtume na kumwonyesha kwamba mwisho mwema utakuwa kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wala sio kwa washirikina. Naam, tumebakia dakika ngapi?